La CT scan, ambapo jengo hili lina vifaa vya aina mbili. Kwanza ni CT scan yenyewe pamoja na digital x-ray. Hii ndio CT scan ambayo kati ya miradi ambayo tuliipata kwenye miradi ya Uviko, na ilianza kufanya kazi rasmi tarehe 28 Machi 2023, ambapo hadi kufikia sasa jumla ya wagonjwa 231 wameweza kufanyiwa kipimo hiki cha CT scan. Kwa hiyo tutaona jinsi ambavyo kama tusingekuwa na kifaa hiki, wagonjwa 231 hao wote wangeenda hospitali ya kanda na ingekuwa ni mrundikano mkubwa kwa wagonjwa na labda pia kupewa zile appointment za kufanyiwa kipimo hiki kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo mashine hii ya CT scan imepunguza kwa kiasi kikubwa sana mrundikano wa wagonjwa hospitali ya kanda na pia imerahisisha upatikanaji wa huduma hii. Mashine hii ya CT scan imegharimu zaidi ya bilioni 1.6 pesa za Kitanzania. Utaona namna gani ambavyo serikali imewekeza, si hela ndogo. Kwa hiyo na sisi kama watoa huduma ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma zilizo bora, na hilo tunalitekeleza na tunaamini kwa namna ambavyo wagonjwa wanazidi kuongezeka kwenye huduma hii, basi huduma hii wameifurahia na imekuwa. Kuishukuru serikali ya awamu ya sita, hususan Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia huduma hizi, kwani tunaelewa kwamba upatikanaji wa huduma hizi hasa baada ya kipindi kile cha Uviko awamu ya kwanza ilikuwa ni utashi wa Mheshimiwa Rais kuona kwamba fedha zile zisitumike kwenye mambo mengine, badala yake kuboresha huduma kwenye maeneo mbalimbali kuanzia hospitali za taifa, za kanda, za mikoa, kushuka chini hadi kwenye primary level. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais. Tutazidi kuendelea kuwahudumia Watanzania waendelee kuona umuhimu na mambo makubwa ambayo yamefanywa na serikali ya awamu ya sita.